Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi, kitabu ni Safinatu Nnajaa. Insha Allah leo tutatazama sharti za kujuzu kustanjia mawe, yani ni masharti yanayofaa kuwepo ili mtu aweze kutumia mawe kwa ajili ya kustanji. Tunapozungumza neno kustanji ni kufanya tohara, kujisafisha sehemu ya haja kubwa au sehemu ya haja ndogo baada ya kufanya haja, ile ndiyo tunaita kustanji. Kwa hapa tunaangalia masharti 8 ambayo ili mtu aweze kutumia mawe katika kusafisha huo uchafu au hiyo najisi baada ya kufanya haja, yatimie masharti hayo ndiyo aweze kutumia mawe kama mawe. Tumezoea sote na tunajua ya kwamba mtu hutumia maji akasafisha baada ya kufanya haja, ndio Uislamu unavyotaka. Lakini Uislamu huo huo kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia unaweza kutumia maji pamoja na mawe. Ukatumia mawe kwa sunna, ukatumia mawe, baada ya kutumia mawe pale pale ukachukua maji yako ukatoharisha. Au una uwezo wa kutumia maji matupu kama maji kama tulivyozoea kawaida, au unaweza kutumia mawe kama mawe, hata kama maji yapo. Ikiwa masharti haya 8 yatatimia, basi unao uwezo wa kufanya hivyo. Ni masharti yapi? Tuanze darasa yetu insha Allah ili tuweze kufahamiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Shurutu ijzai lhajari thamania, sharti za kujuzu kustanjia mawe ni 8. Shurutu ijzai lhajari thamania, sharti za kujuzu kustanjia mawe ni 8. An yakuna bithalathati ahjarin, iwe ni kwa mawe matatu. An yakuna bithalathati ahjarin, iwe ni kwa mawe matatu, yani huko kustanji iwe ni kwa mawe matatu. Ni vizuri na ni sharti ya kwamba mawe yawekwa mapande matatu ya mawe ama dongo kwa ajili ya kufanyia hivyo. Sharti ya pili, wa an yunqiya almahalla, na yasafishe mahali. Wa an yunqiya almahalla, na yasafishe mahali. Pale mahali panajisi, sharti yale mawe yawe yana uwezo wa kusafisha, yasije yakawa hayana uwezo wa kusafisha. Maana tukizungumza mawe yawezekana likawa ni dongo, lakini usije ukasema mbadala ya mawe iwe kigae, labda chupa imekaa ukasema uichukue ufutie najisi mkojo baada ya kusha kufanya haja. Sharti iwe ni mawe au mbadala wa mawe, kitu ambacho kama dongo, lakini liwe linaweza kusafisha hapo mahala, isije ikawa halisafishi mahali bali ni kujieneza, kwa sababu halifyonzi ile najisi. Sharti ya tatu, wa alla yajifa najasu, wala isije ikakauka najisi. Wa alla yajifa najasu, wala isije ikakauka najisi. Baada ya kufanya haja, asije mtu akachukua muda mkubwa mpaka ile najisi ikakauka, ikawa sasa lile jiwe hatujui lipita wapi, maana yake najisi haipo tena, ishakauka. Umeshindwa kujitaharisha kwa kutumia mawe, basi wewe hapo umevunja masharti. Ni bora tu utumie maji kama maji. Kwa hiyo haya ni masharti ambayo ili uweze kutumia mawe yapatikane, ili uweze kutumia mawe katika kutoharisha kustanji, basi yapatikane masharti haya. Sharti jingine, wala yantakila, na wala isije ikaondoka. Ndugu zetu Mombasa husema wala isije ikagura. Wala yantakila, wala isije ikaondoka najisi. Ile najisi isije ikaondoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yawe ni yale yale tu maeneo ya haja.
Eneo ambalo ndipo ilipotokea pale maeneo yale, isijekuwa imechuruzika ikasogea mpaka eneo jingine. Ndio kugura. Kugura au kuondoka ni kutoka sehemu moja ikakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo sharti hilo pia linasemwa wala yantakila, wala isije ikaondoka najisi. Wala yatra'u alayhi akhar, wala yatra alayhi akharu, wala isije ikachomoza juu yake najisi nyingine. Wala yatra'u alayhi akharu, wala isije ikachomoza juu yake najisi nyingine. Kwa maana umefanya haja yako isije ikatokea najisi nyingine ikakuingia eneo lile, iwe ni najisi ile ile iliyotoka maeneo yale ndiyo ambayo utaitumilia jiwe kuiondoshea. Sharti nyingine, wala yujawiza safahatahu, wala isije ikatapakaa kwenye safahati yake. Tunatumia lugha hiyo hiyo ya safahati, lakini kwa kutoa maana yake hasa ni nini. Wala yujawiza safahatahu, wala isije ikatapakaa katika safahati yake. Safahati ni mzunguko wa sehemu ile ya haja kubwa, ndiyo safahati. Kwa hiyo isije ikatapakaa najisi sehemu ile, isije ikawa ni mtu kaharisha kafanya haja kubwa ikawa imeenea akatumia jiwe. Kwa hiyo sharti iwe ni eneo lile lile, haijaenea eneo lile ikazidia zaidi ya pale. Wala yujawiza safahatahu, wala isije ikatapakaa kwenye safahati yake. Kwa hiyo tumefahamu maana ya safahati ni lile eneo la mzunguko wa haja kubwa, eneo lile. Wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakar. Wa hashafatahu, na kichwa cha dhakar. Tukisema hivyo maanake hapa tukusudia ni sehemu ya haja ndogo, imesije ikaenea eneo lile la haja ndogo. Kama hapa zaidi ni baul, yani mkojo. Kwa narejea hii kwa pamoja, wala yujawiza safahatahu, wala isije ikatapakaa kwenye safahati yake, yani tumesema maana yake ni eneo la haja kubwa. Wa hashafatahu, na kichwa chake cha dhakar, maana yake eneo la haja ndogo. Wala yusibahu ma'u, sharti nyingine anasema shekhe, wala yusibahu ma'u, wala isije ikapata maji. Unataka kutumia mawe kustanji, lakini mara pamenyonyota, itachanganyika najisi ile. Kwa hiyo ili sharti litimie pia, wala yusibahu ma'un, wala isije ikapata maji. Na sharti la mwisho la nane, wa antakuna alahjaru tahira, na yawe mawe ya kustanjia ni safi. Wa antakuna alahjaru tahira, na yawe mawe ya kustanji ni safi. Tunapozungumza mawe, sio kwamba lazima liwe jiwe kama jiwe tu, hata manake ni kitu ambacho kitakuwa na mfanano wa jiwe. Kwa mfano ni kitu kigumu, na kitu hicho kiwe kinaweza kuondosha na kusafisha, kufyonza vizuri ile najisi, kiwe safi tumesema. Lakini wameongezea wanachuoni kiwe kisiwe ni chenye kuheshimika, kitu kitukufu yani. Mfano umeona mfupa wa ng'ombe, mfupa wa ng'ombe umeshakauka, au mfupa wa kuku mwituni au maeneo limeshakauka kavu, ukasema ila nalitumia, maana ni kama jiwe tu. Hapana, pale kile kitakosa sifa, kwa sababu ni kitukufu, ni chakula asili yake. Kama huli wewe mwanadamu, kuna viumbe wengine Mwenyezi Mungu ameweka ndio chakula chao wanakula. Naam. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia pia hayo katika kutumia kitu kigumu, au ukachukua kitu kigumu ambacho kina jina la Mwenyezi Mungu au jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa umekosea utaratibu. Kwa hiyo hayo tumesema tuongezee, japokuwa kwenye kitabu chetu hayajawekwa, lakini tunaongezea kwa ajili ya faida zaidi. Shukran, jazakumullahu alkhair katika hilo. Hivyo hapa darsa yetu hii muhimu sana kufahamu ya kwamba una uwezo wa kutumia maji kama tulivyozoea kuyatumia maji katika kuondosha haja kubwa au ndogo baada ya kufanya haja, au una uwezo wa kutumia maji na mawe katika usunna, ukatumia mawe baadaye ukatumia maji, lakini masharti ndio haya kwa kutumia mawe. Au una uwezo wa kutumia mawe kama mawe. Na mwingine anaweza kudhani ya kwamba labda mpaka pale ambapo yatakuwa mawe maji yamekosekana ndio utaweza kutumia mawe. Hapana, unaweza kutumia mawe pamoja na kuwepo maji, lakini Ni katika ukamilifu wa kufanya hilo jambo. Insha Allah darsa yetu itafikia hapo, na nina imani kwa darsa kama hii ikawa ina maswali mengi ya watu kuuliza na kutaka kuyajua undani wake. Insha Allah, kama kutakuwa kuna swali ambalo mtu anahitaji ufafanuzi wake zaidi, basi tunajua utaratibu wetu ni kutafutana kwa upande wa private, halafu mtu akaweza kuuliza, ili pale ambapo tutakuwa tunapajua tutaambiana, na pale ambapo itakuwa ni shida kwetu, basi utaratibu wetu tunao mashekhe waliotuzidi, na insha Allah tutaweza kubadilishana mawazo katika hilo. Insha Allah niwatakie masomo mema na ufuatiliaji mzuri wa darasa zetu. Muhimu ni mtu kuto kuacha darsa, kwa sababu anavyozidi kuzilimbika darsa ndivyo anavyozidi kupata uzito kuzifuatilia na kuzisoma na kuzifahamu. Na Ibilisi anakuwa hachezi mbali kukushikia wewe ili usisome, ili uweze kuacha darsa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuwe miongoni mwa watu wenye kusoma na wenye kuzingatia masomo yao insha Allah. Shukran wa jazakallahu alkhair.